Ladies and gentlemen, wanangu wa Bongo24, the house of all exclusive stories. Mimi Tommy Samame ni bwana, tuko kwenye sherehe ya birthday party ya brother yetu bwana Tin White. By the way, nimekutana na brother wangu hapa kwenye industry, niko na Baga Mteme lakini niko na Luke J. Tutapiga nao story kwenye siku hii ya leo kuhusiana na Tin White, mambo ambayo yanaendelea kupitia mitandaoni. Baga,
Mzee wa kazi.
nakuaje?
Ah, noma. Wazee na nyinyi ndio chaka tu chaka nini Bongo 24.
Si ndio? Show zilipo tupo.
Mnapenda kunifuatilia fuatilia, mnapenda kunichokonoa chokonoa.
Una kitu
Ukiona hivyo kweli na kitu mtu mzima dawa.
kabisa.
Bana, mimi nimekuja kusupport mshikaji bwana. Unajua? Mwaka jana alikuwa na birthday yake. Of course aliniambia, "Oya vipi?" Nakuja. Ah, poa. Wewe mzee, poa. Kwa hiyo mwaka jana alikuwa na birthday yake. All in all, nimepatia Kiingereza all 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 all, all.
All in all, all in all,
All in all.
Bwana wewe, mimi mtoto wa mantilie walikula wema koko ndio achie.
All in all.
Only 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 wanajua wenyewe.
All in all. Yeah, iko hivyo.
Ah, sawa.
Hivyo hivyo.
yote kwa yote,
Yote kwa yote, na hiyo kwa tafsiri yake naijua. Sijaja kwa sababu ya mazingira. Alikuwa hajanialika yeye mwenyewe Tini rasmi. Unajua? Aliniambia mbona hujaja kwenye birthday? Nikamwambia hujanialika rasmi. Au bwana mimi niko kwenye group, huwezi kunialika kwenye birthday kwenye group au shughuli yoyote kwenye group. Unatakiwa ni face. Kwa sababu kama na umuhimu ni face, una namba yangu na namba yako, tuchekiane. Ila kwa sababu namkubali brother Tini, huwa kuna jambo langu lolote nikiwa naye nikimwambia anakuja. Ana moyo sana huwa kuja. Mungu amweke, unajua? Ah, kingine mimi mshikaji nimekuwa na hapa siri leo. Mimi na bwana Tini, hii siri yani mnahitaji ikiwa exclusive.
exclusive.
Unajua?
Ah, usema ya undani.
Yeah, hiyo ya ndani ya.
Ya kukokonoa moyo. Yaani hivyo mwambie mtu na leo umeamua kufanyaje? Kuvitaga yani.
Exclusive mimi na Tini tumetoka, mama yake ni mwalimu. Unajua eh?
Okay.
Mama yake Tini ni mama yake Rich. Ni mwalimu. Shule aliyofundisha mimi kidogo nimepita pita. Kwa hiyo kijiji kimoja Morogoro, sehemu moja tuna Kimamba.
Okay.
Kwa hiyo is my brother and little brother.
The hood brother, hood brother.
Unajua hivyo wanavyoongea huyu mwamba huyo.
Ashakuchapa sana mama yake Tini.
Hajawahi kuni mimi mtukutu from the scratch.
Si ndio maana anasema ashakuchapa sana.
Au mama yake Tini alikuwa mwalimu wa Mase.
Oya. Mimi namba toka kitambo, si unajua ila Tini nimeanza naye from the scratch kutoka shuleni. Aniambii kitu, hata kumwambia mwenyewe aniambii kitu.
Najuana.
Amini mwanangu, lakini yote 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 tumwombee Mungu, leo ni siku yake, kama ndio siku yake au pati yake, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu kwa sababu hana baya. Ushaona Tini ana utofauti na mtu.
Hapana, mara chache sana.
Ya vitu vikitokea mara chache, kama umeona wapi mpaka wanasema mara chache.
Kuna stories zilitokea hapa, sijui kina Nagwa, sijui nini zile story.
Nani? Achana hayo kutaja taja watu majina ya ajabu kwenye interview.
Si umeniuliza?
Na mimi nikuuliza wewe unamtaja nani wewe? Tuange bwana muulize mmoja.
Oya, all in all tunaongea kitu kimoja ambacho cha msingi. Tuko hapa kwa ajili ya birthday. Birthday ndio siku ambayo kiduniani huwa tunakumbukaga kuifanya. Binadamu tunapokuwa tunazaliwa hatukumbuki au hatujijui kwamba tumezaliwa ama nini, ila kuna watu wamesherehekea. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tumekuwa tunaweka ule utamaduni na sisi kusherehekea na wale watu aidha waliokuwa wametuona au wengine ambao tumeishi nao kwenye dunia. Kwa hiyo Tini ni sehemu ya familia yetu, ni mwanetu, ni bro wetu. Sisi kama Nyayo Empire, unajua Nyayo ni matembezi, alafu lazima tuache alama. Tuko hapa kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kuacha alama, kwa sababu kama nilivyokuambia, we are a family. Tini ni hood family. Kama alivyokuambia Jose, maana wewe unaitwa Jose. Nilikwambia Jose, nakwambia za ndani.
Afu wewe ngoja. Wewe unataja jina langu la ndani, afu mtoto wa Tanga. Unataka nini unanitajia jina la ndani? Hawa ndio watoto wa Tanga ambao
Ndugu yangu, mimi nimekukinga. Mimi nimekukinga.
mimi naishi maisha magumu.
Ndio.
Mimi maisha yangu ya uswahilini magumu. Hawa wewe unatajaje hapo? Hivi ni vyombo vya habari. Jina langu la ndani la labda.
Baba, mimi nimekukinga.
Ah, kwa nini usiniite Baga?
Mimi nimekukinga.
Acha hayo mambo wewe.
Mimi nimekukinga ndugu yangu, mimi na uhakika
Hapana.
Sasa wewe unaogopa nini kwenye jina
na
Kwa nini anitaje jina hapa la ndani Jose?
lako?
Kama wewe umeuliza hilo jina. Acha kutaja majina ya kliniki naye acha nawe.
basi imeisha hiyo, lakini kwamba mimi unajua mimi na uhakika, unajua kule Tanga kuna sehemu moja panaitwa Gombero, kuna sehemu moja panaitwa Mkinga, kuna sehemu moja panaitwa Handeni.
Kwani ukinitaja Baga mimi nafaidi? Acha bana hayo mambo. Ah.
Mimi nimeshaenda kukukinga, kwa hiyo usiogope.
Mimi nakwambia serious, acha acha acha
Nyatu tu nyatu, nyayo nishacha alama hiyo. Basi tunavunga. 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 Kama nilivyosema, ili tusipoteane, tuko hapa kwa ajili ya kumpa mwana vibe. Vibe ya kutosha. Unajua Tini kashaoa. Ina maana kasherehekea nini? Harusi. Tini kabakisha sherehe hii moja duniani.
kufa.
Kufa tu. Kwa hiyo ya nini paka yani ya nini ufike kwenye sehemu ambayo kashakufa ndio useme mwana namkubali, mwana mwamba, mwana alikuwepo.
Hatumaanishi afe, ila kufa atakufa tu.
Wakati katika matukio yake muhimu kama haya kufurahi kwa pamoja haupo.
Na tufike.
Lazima ufike. Kwa hiyo Nyayo kama Nyayo Empire tumefika na ndio tupo. Yaani Tini kasema saa 2 asubuhi ndio mwisho. Sisi mpaka saa 12 ya kesho kutwa tutabeba viti, tutatoa vitu vyote.
Ina maana kipato chakula kula nini sisi hatutegemei kwenye buffet yake.
Yeah.
Nimepatia Vingereza vyenu buffet si ndio kuokota okota vyakula.
Yeah, sure.
Si vipato, yani watoto wa mantilie wali kula wema koko tuachie ile vipato vipo.
Sasa bana, sasa kwa sababu leo nipo na nyinyi wote wawili, kati yenu nani anakuwaga mtemi sana ikija kwenye kazi pale?
Unaelewa vizuri?
Yaani muundo na kwa ndo kitu. Tunaanza kwako baba.
Wewe unaonaje? Wewe mwenyewe tu binafsi unaonaje?
Mimi ndo nakuuliza wewe.
Huyu mwangalie sura yake. Huyu mchumba tu ujue huyu. Unaelewa vizuri?
Unajua nini?
Huyu mchumba ujue.
Unajua unaweza kama mgumu au na wewe mtu mwamba, lakini unakuwa utumia akili. Unamjua Michael Scofield?
Yeah.
Alofanya Prison Break? Alikuwa anatumia akili sana. Mimi naweza kama mchumba lakini natumia sana akili.
Huyu naye kujitetea.
Mwache ngoko nampeleka mbele. Unajua watu wauni wale ngongongo unawapeleka mbele wakutane na vita.
Maniga. Umeona mimi Maniga?
Ndio maana analogwa sana.
Mimi mwenzio ngoja, ngoja.
Ndio maana analogwa sana. Ndio maana anaogopa kulogwa kwa sababu namtangulizaga.
Mimi laba nikwambie kitu.
Ndio.
Laba huyu kijana wangu pia brother, ila mimi kijana wangu.
Ndio.
Huyu ni mwali wangu, unaelewa vizuri, kigoli wangu.
Au kiuni utasema mwali wangu.
Mimi nikifanya jambo lolote lazima nimshtue ndugu yangu anakatanga tu arukeru kamo. Tampigia bwana na story moja mbili tatu, yeye ndo story anaandika. Mimi naandika story of course. Yeye anampelekea anafanya summary ya script. Sawa? Lakini yote yote nakwambia kitu kwamba huyu nikifanya gani movie yote nikifanya yote mademu wanamtongoza yeye na maana si mchumba. Oya we chupi tu, mimi nakuvua afu nakuvaa afu usumbui.
Unajua kikubwa nyota. Unajua kuna vitu vingine mimi nimeambiwa nyota, alafu mimi si nimeshachukua, kuna vitu navichukua, ndio maana kwambia mimi nampeleka mbele.
Masuala ya nyota.
Mimi nampeleka mbele. Unajua ngoja nikwambie kitu. Wewe umeshakuona barabara, ngoja kwambie, ngoja kwanza.
Ngoja, ngoja baga, ngoja.
Wewe ushakuona barabara inatengenezwa. Linaenda katapila mbele au inapita nani ile gari la kumwaga lami au la kumwaga maji? Linaanza katapila. Kwa hiyo lazima nilipeleke katapila mbele. Alafu mimi ndo nakuja kumwaga lami.
Wewe unamaanisha nini?
Yaani maana yangu ni kwamba wewe mtu kazi, lazima nikupeleke mbele mtu kazi, alafu mimi nakuja kwenye laini laini.
Huyu hapa analoga kweli, mimi sikizeni mimi. Analoga kweli.
Bana sawa. Kuna story inaendelea sasa hivi mitandaoni na si vyema nikisema nisiwahusishe wasanii pia. Msanii mwenzao anapata ajali leo, lakini bahati nzuri ameumia tu kidogo, gari ndio imepata yani imeharibika zaidi, madhara zaidi, lakini yuko vizuri.
Madhara.
Nimepitia comment nyingi, kuna baadhi wanasema ndo wasanii walivyo, kuna baadhi bana mipango ya Mungu. Nikasema nafikiri mmeiona Clam amepata hiyo ajali, pengine nyinyi mnaweza mkaizungumzia pia ajali na pole kwake.
Yeah, of course bana, mimi nimeona leo. Mimi unaonesha unaona?
Mimi ndo nikuonyesha.
Mimi bana mzito sana kuingia kwenye mitandao. Ndio maana hata kuingia kwenye page yangu sports sana.
Mimi
Unajua, yani kwamba hilo swala nimeliona leo kanionyesha bwana Lokei. Yule dogo kwanza mimi binafsi mimi sijawahi kukutana, unajua mdogo wangu, wadogo zangu, vijana wangu. Ila mimi sijawahi kukutana naye hata siku moja. Ila mimi binafsi napenda anachokifanya kwa sababu anapambana sana, pambanaji. Kwa hili lililotokea, aamini kwamba ni mipango ya Mungu, asiamini mipango ya binadamu, kwa sababu ukiamini mipango ya binadamu utaendelea kufeli, kwa sababu utaona mpango wa binadamu, utatafuta waganga, lete kuku, lete mbuzi, lete ng'ombe, lete ngamia. Kwa hiyo amini tu mipango ya binadamu yote ya yote, kwa sababu binadamu anapambana kwa sababu ya kupata riziki, si ndio? Yeye ana familia yake na yeye apambane zaidi na zaidi, kwa sababu hicho kitu kilichoharibika ni kidogo. Na kueleza kitu mameni, sanaa ni kubwa kuliko kitu. Yaani mimi leo nipate gari leo au nipate si gari nishakuaga nazo hizo. Yaani si niseme nipate jumba la kifahari. Sio thamani kuliko na sanaa unayofanya. Dogo ana kipaji, ana talent. Kwa hiyo kikubwa muombe Mwenyezi Mungu aswali, pia sio mvivu kutoa sadaka. Unajua huenda kando sadaka yake ilikuwa hiyo gari. Nampa pole sana, Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu, upambane mdogo wangu hapo ulipo.
Ajali ni kitu cha kawaida. Mimi nishapata ajali zaidi ya mbili ya gari. Gari za usudi, jama ningekuwa nimeazima gari za watu, ingekuwaje? Kwa hiyo tu ni majaribu tu ya Mwenyezi Mungu.
Kwako mababa. Mimi ambacho nataka kukiongea kwa sababu nimepitia hadi comment. Waga mimi ni mtu ambaye kwenye Nyayo Empire ni mtu ambaye kama anatafuta information kwenye kila kitu ambacho kina happen. Miongoni ya comment ambayo nimeiona konki comment ni comment ya kwamba unajua sio wasanii mara nyingi tunapokuwa onyesha mafanikio kidogo tunakimbilia kwenye vyombo vya moto. Sasa kuna comment imesema hivi, tunatakiwa tutafute nini? Madereva. Umeelewa? Mimi ile comment imenigusa sana. Kwa sababu gani? Kwamba sio wenyewe tumantilie. Kuna watu wengine tunakuwa bado hatujavipata vile vyombo. Kwa hiyo tunapopata vyombo tunakuwa kama tuna ushamba navyo. Umeona? Ili tuepuke haya matatizo yanayotokea kama haya. Ni lazima tuwe tunatafuta madereva once tunapokuwa tunaenda safari ndefu, kwa sababu ni safari ambazo hatuna uzoefu nazo. Tumempoteza Sharo, mwanatanga mwenzangu, mnyama mkali, alikuwa anakuja vizuri. In the same case kama kitu kilichotokea, jamaa hajapoteza maisha na Aria vile vile, lakini kikubwa mimi natoa hiki kitu kwamba ile comment tuizingatie kwamba once unapopata gari, safari za mikoani, hapa town ni fresh, lakini safari za mikoani at least utafute dereva mwenye experience.
Na gari ile ile hali ya.
Hicho kitatuokoa kwenye haya majanga, lakini pia itatuokoa kwenye hivi vifo ambavyo havijatarajiwa. Kuna vifo vingine sio vya lazima, unajua, kwa sababu hiyo iko real. Tunapata magari kwa mshtukizo, alafu tunaamua kutaka kwenda ku appreciate kwenye sehemu zetu tulizotoka, umeona, alafu tunapofika kule sasa ndio mambo kama haya yanatokea. Kwa hiyo kikubwa ile comments mimi naikazia wasanii, safari za mikoa, dereva ambao wana nini, wana professional.
Siku ya leo ni siku kubwa, hakika Bagamoyo imetikisika, hakika
That's it.
Tumalize hivi.
Kadanse imetikisika.
Nakaa sana na wasanii wa Bongo Flava. Huwa wanawazungumzia Bongo Movie, movie zenu sometimes nasikia kuna movie fulani kali kuliko movie gani.
Leo ni siku nzuri ya kumsindikiza ama kumsapoti ndugu yetu Tin White.
Nikasema kwa nini wasanii wa Bongo Movie nao wasio wana discuss pia masuala kama hayo, kwa sababu mbona kama ngoma fulani kali kuliko ngoma fulani.
Sisi tunamuita Zunde, lakini ni mwenyekiti wetu wa taasisi ya wachekeshaji Tanzania, ana jambo lake.
Sasa hivi kuna competition ya international songs tangu 2023 imeanza, I'm Single Again na Shu. Watu wengine wanasema kwa upande wake Chibu anasema Shu noma, Makonda jana tukatoka kuyasema naye kwake kwamba hakuna ambaye anamkaribia.
Muko nami, naitwa Mkono Mkonole aka Kinunu, msemaji wa taasisi ya wachekeshaji. Tuko mpaka asubuhi, lakini hatukeshi.
Nije kwako nianze Baga. Shu I'm Single.
Ndugu zangu
Mimi naomba ni kabla ya kucomment hivyo vitu niongee kitu kimoja tu kwamba sisi bado hatujakuwa na muziki wetu, Unajua ina maana kwanza swala la shughuli mapiano sio ya mdogo wangu Nasibu ni nyimbo nzuri, siwezi kukataa, lakini pia ni mapiano.
wako vizuri, DJ na ndugu zetu wa online wako vizuri pia. Jambo ni lao, lazima twende sambamba. Hakika Dr.
Natakiwa tutafute flavor zetu zile za Bongo Flava.
Mluguru uko vizuri eh? Dr. Mluguru upo?
Unapo mpaka tunasema Bongo Flava, tunajinadi kwa Bongo Flava, au sio bwana? Tunakuja ya single, mimi Kiingereza sijui,
Single again.
Single again.
single again. Single again maana yake nini?
Maana watu ni wengi sana leo.
Upo single
Nipo single.
Hilo hilo.
tena.
Yaani single ndo nini?
Nimeachika tena, yani nimeachika tena sitaki demu.
Nimachika tena. Sawa. Mimi mwenyewe ni nyimbo ambayo hata mimi Shu nayo kwenye flash yangu, single nayo na zote nimeziangalia YouTube.
Na watu ni wengi sana leo, lakini tumezungukwa na matajiri
Ni nyimbo zote ni nzuri, tuache tu kugombanishi. Kwa sababu huwezi kugombanisha.
wa Dar es Salaam wenye studio zao mjini, wapo hapa.
Sasa unasema leo tuseme labda nani, tuseme Max Nzengeli na yao nani mkali, namba tofauti hizo mzee.
Nani huyo? Mwanga.
Au unaposema ule mchezaji wa Simba tunaonana na nani
Maokoto, maokoto, maokoto.
Ngoma labda.
na Ngoma yupi mkali, vitu tofauti hivyo.
Nashukuru kutambua uwepo
Kwa hiyo single ina mahadhi ya tofauti, nyimbo nzuri tena nzuri sana.
anayesumbua mjini, tajiri aliyehama Simba akaenda Yanga, anaitwa Kinasa
Na Shu ni nyimbo nzuri pia ni nzuri sana. Kila nyimbo ina mahadhi yake. Tuache ugombanishi, watu wote wanafanya kazi vizuri.
Sawa sawa, brother you.
Msukuma, yuko ndani ya nyumba.
All in all, mimi nikazie tu hapo kwamba unaposema I'm single again, kwamba umeingia kwenye mapenzi, umetendwa.
Heshima kwake. Natambua uwepo wa tajiri Dr. Mruguru, Dr.
Baada ya kutendwa you're single.
bingwa wa magonjwa mbalimbali, yuko ndani ya nyumba.
Utarelax vipi kama ukiwa single?
Nashukuru kutambua uwepo wa tajiri Kasumbe Magari,
Inabidi ujichetue. Kwa hiyo ukitoka kwenye single unaingia kwenye shoe. Umeona hivi vitu viwili? Ni vitu viwili ambavyo viko tofauti.
yuko ndani ya nyumba. Napenda kutambua uwepo wa Tom kutoka Tabata, yuko ndani ya nyumba.
Kama angekuwa yuko single alafu tukasema tuseme nini hapa?
Napenda kutambua uwepo wa msambazaji mkubwa wa Bongo Movie Tanzania, anaitwa Joe Philip au Bongo Movie, yuko ndani ya nyumba.
Nimeachika. Umeona maneno eh? Alafu tutafute nyimbo ambazo zina maadhi yao moja tukifananisha. Lakini nimeachika. Umeelewa? Baada ya kuachika amesinga tafuta nini?
Kutambua uwepo wa ndugu yangu
Kujitoa vibe yani kidogo yani. Kwa hiyo hivi vitu hauwezi kuvifananisha kwa sababu ukiwa lonely unahitaji furaha.
mwenyekiti wa wasambazaji anaitwa Juma Kasega, yuko ndani ya nyumba.
Sio, umeelewa? Huyu ameongelea lonely, analazimisha furaha baada ya kuachika.
Matajiri ni wengi, wewe utawasahau.
Huyu anazungumzia vibe. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo viko adjusted, lakini ndio wamelazimisha kama alivyosema mwanzoni kwamba inabidi tulazimishe, lazima tuweke challenge ili kupush our staff, ili pia kuwachanganya wa mashabiki zetu.
Napenda kutambua uwepo wa ndugu yangu Gaddafi. Gaddafi yuko ndani ya nyumba, hakuna kinachoharibika. Napenda kutambua uwepo wa ndugu yangu Jack Umeme, Yuko kwenye nyumba.
Kwa hiyo kwa wenzetu wa Bongo Flava they win.
Napenda kutambua uwepo wa kikundi kutoka Kongowe chini ya Tausi pamoja na Aziza.
Kwenye hiyo point wame win, unaelewa? Na kwa nini wame win? Kwa sababu hao ni magiants wawili wametengeneza hiyo competitions.
Piga kelele wewe. Nimewaona Aziza.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba hata si Bongo Movie tunatakiwa kufika sehemu pia tufanyaje?
Azee, mazoezi kwako ni mengi.
Tuige, tuchukue baadhi ya vitu, kwa sababu hata wao pia walichukua vitu kutoka kwetu.
Bila kusahau uwepo wa mzee wa mafuta. Kazi ipo leo.
Unajua kabla ya industry ya music kusimama hapa ilipokuwa imesimama, wame learn kutoka kwetu.
Bila kusahau uwepo wa ndugu yangu tajiri Ali Makuku. Bila kusahau uwepo wa ndugu yangu Ima wa Kijiti.
Lakini pia kuachana na hivyo pia mpaka leo hawezi kuimba bila kumtaja Wema Sepetu, hawezi kuimba bila kumtaja Mobeto.
Bila kusahau uwepo wa ndugu yangu Raji Marekani yuko ndani ya nyumba. Wametoka Marekani hao.
Kwa they get some stuff kutoka kwetu.
Raji, you are welcome the Tanzania is the Bagamoyo village.
Kwa hata sisi pia tunatakiwa tuige hivi, tutengeneze hizi battle sasa.
You are welcome to the birthday of the Tin White.
Mimi natamani kutokea gangs kama ya Nyayo nyingine nayo, umeelewa?
Niko vizuri.
Alafu ipambane na Nyayo huku mtaani tuone katika wao na sisi nini, watokee mapacha wengine, umeona?
Raji yuko na mwenzie wanatoka Marekani. Bwana, you are welcome. You are welcome. Welcome Tanzania, welcome Bagamoyo village.
Nao waseme kama ni marais wa mtaa, na sio wawe marais wa kupaka mafuta, wawe marais kweli wa mtaa.
Welcome the birthday the Tin White. Tuko vizuri.
Mitaa ifanyaje, isikie milio, umeelewa?
Bila kusahau uwepo wa ndugu yangu Christian Boya, lakini pia bila kutambua uwepo wa matajiri wote ambao mpo hapa, matajiri wote mmetoka
Ikilia kule liye huku, afu tuone nani zaidi. Tunatamani sana kuona gang nyingine inatokea.
Eh?
huko mmekuja hapa ni matajiri, tuko
Kama mbuzi.
Yaani
pamoja, tuna enjoy mpaka asubuhi.
Uko makini, upo makini.
Muda si mrefu ratiba yetu inakwenda kuanza siku ya leo.
nipo makini kwa hilo alongea ndugu yangu.
DJ, chomesha
Yaani kwamba mimi baridi barafu hapo wenyewe.
It's okay, it's okay.
Au
Unajua sisi si hasal, au sio bwana? Mimi usinifananishe na watoto wacheza show walikuwaga akaja huko. Unajua? Mtoto sio alikuwa anacheza cheza mpira akaja huko. Oya mimi natural, unajua?
naturally.
Oya wewe mimi natural unakwambia. Haipei, haipaishi, haipindishi.
Eh bwana, malizaneni na Bisho hapa kupitia Bongo24.
Ndugu zangu bwana, mimi nipo Bongo 24 na mama ni hapa, usio bwana?
Yeah.
Baga Mteme, watoto wa Nyao, nipo na Rukeru Kamo, usio bwana? Sisi watoto wa mtaani, watoto wa mantilia walikula yao makoko tuachie. Tunaishi natural, maisha yetu natural. Na sisi tunawaambieni kitu. Ingia kwenye page ya mwanangu Rukeru Kamo, ingia kwenye Baga Mteme Igo. Utaona tuna vitu soon, tunakuja kuachia vitu vingi vikubwa sana. Na nishakwambia tukija kuachia hivyo vitu, hiyo project tunakuja hapa Bongo 24 ndo habari ya mjini.
Ndio.
Hey!
Tuondoke my brother.
Ona fere.
Wewe, haya ni masaa 24.
Amini.
Masaa 24 ya kutafuta habari popote pale.
Oya, I cut corner hiyo.
Zozote, habari zozote za burudani.
Ina nini?
Oya, inapwaya,
Inapwaya, inapwaya,
Ina nini?
inapwaya,
Ina nini?
inapwaya,
inapwaya,
Ina nini?
inapwaya.
inapwaya, hatari katika.